Yes, kutoka Wanene hapa Mikocheni leo tumekuja kuzungumza na Official Lukamba. Ni director mkubwa kabisa, ukizungumza videographer wa Diamond Platnumz ni Lukamba ambaye anafanya vizuri sana. Tumepata na tukio kubwa sana la kuondokewa na President Rais Magufuli. Tutaenda kuzungumza na Lukamba tujue yeye tukio hili lilimkuta akiwa katika hali gani na analizungumziaje. Official Lukamba, mambo vipi?
Safi kiongozi, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu. Tuanze kwenye msiba wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ulizipata taarifa ukiwa wapi?
Mi taarifa nilikuwa nimepata kipindi na nimetoka zangu nyumbani, nimeshafika location kabisa. Mbosso alikuwa anashoot video jana na Diamond, ila amemshirikisha. Tukafika pale, Diamond alinipigia tu simu akaniambia, bwana, naomba nitumie picha zangu mimi na president. Sasa mimi sikuwa nazo kwenye external, nilikuwa nazo external zilikuwa nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hizo inabidi nimeziacha, lakini ngoja niangalie. Ikabidi nipitie kwenye email, kuangalia kwenye email nikakuta picha zake baadhi na yeye. Nikawa nimemtumia, nikamwambia kwani nini? Akaniambia rais amefariki. Asikuamini hapo hapo. Nikawa nimezunguka hivi kwenye hizi set nyingine hizi, ndio nakuta watu wamekaa pale, wakina Zurati wale wanaongea analia kule. Yaani boss amekuta amekaa tu ametulia kwenye seti, maana yake alikuwa anashoot yule mwana, kwa taarifa inabidi atulie tu kwanza ni kwa kila kitu kikawa kimesimama, ndio kama hapa. Kwa nini mimi nimepata taarifa msiba watu kwa location hapa.
Ukiwa ni mtu ambaye ulizunguka kwenye kampeni nyingi sana za Rais Dr. John Pombe Magufuli na umefanya naye kazi kwa ukaribu sana, unamzungumziaje?
Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu ambaye mchapakazi sana. So ule mtu kwa kumzungumzia kwa maneno tu, hata kwa vitendo ulikuwa ukiangalia, ukiangalia tu barabara, miundombinu aliyoitengeneza, unaona ni vitu vingi sana umeona amevifanya. Kwa hiyo unaweza kumzungumzia ni mtu ambaye ni shupavu, mchapakazi, mtu asiokuwa na longolongo, ni mtu ambaye alikuwa akiweka msimamo wake kama yes ni yes, yani basi ni hivyo.
Watu wengi kifo chake wamekizungumza kwenye upande tofauti kabisa. Wengine wanasema mbona taarifa zake zimekuwa za ghafla, mbona hata kuumwa kwake tulikuwa tupewi taarifa. Watu wengi wanakuwa na hizo swali. Kwako wewe Lukamba, labda taarifa yoyote ambayo mwanzo labda ulikuwa unaisikia ni ipi?
Mimi nimesikia jana kwamba makamu wa rais alisema kwamba rais wetu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 10, umeelewa? Sasa kila mtu anakuwa na namna yake ya ku express ugonjwa wake kwa kila mtu mwingine, lakini yule alikuwa rais wetu alikuwa ni yani anaweza kana alikuwa anaumwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye anajikaza, anakubali kwamba kuona sasa hata kama nikilala afu nchi yangu tena iingie tena kwenye matatizo ifanye, umeelewa? Yani mtu alikuwa alijitoa kwa ajili ya taifa lake. So kwa hiyo masuala ya ugonjwa ni vitu vya kawaida tu, ni kitu ambacho mtu unaweza kuugua ukafariki ukafanya vitu vipo tu yani.
Lukamba, nataka tuzungumzie kwa Diamond. Tumeona hapa sasa hivi yuko studio toka jana, ni msanii ambaye anaonyesha pia hichi kifo kimemgusa sana.
Yeah.
Tuiweke kwa Lukamba kwa sababu ni mtu wa karibu sana na Diamond. Kwa jinsi Diamond anavyojitolea na anaamua kufanya kama hivi, tunaona pia hata watu wake wa karibu akina Lukamba nao wamekesha hapa.
Kiukweli kwa Mheshimiwa Rais alikuwa anampenda sana Diamond sana sana, na Diamond ukiangalia ni icon, umeelewa, yani mkubwa sana, msanii mkubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Diamond hawezi kusikia eti msiba wa rais afu Diamond akawa amekaa tu. Hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Jana aliorganize wasanii wenzake, wasanii wa Wasafi wakakusanyana hapa tangu saa 4 sisi tuko hapa tunarekodi nyimbo mpaka sasa hivi saa 7 si saa 8 hatujalala. Unaona, kwa kuonyesha kwa mapenzi tu yale ya Mheshimiwa Rais, unaelewa, mpaka sasa hivi hajalala na haja. Wao wasanii wote wamekuja, wengine wameingiza, wameondoka, wameenda malala, lakini yeye bado yuko anasimamia project hii mpaka ikamilike. Anasema siwezi kuondoka hapa mpaka project ikamilike. Hajalala mzee wangu. Yaani sisi wenyewe mpaka wenyewe tunashindwa, kuna bosi wako hajalala, wewe unalalaje? Hapa tulipo tuna usingizi kilobyte za hatari.
Lukamba, tunaona rais pia alikuwa anatupigania sana sisi vijana. Ni mtu ambaye alikuwa anazungumzia sana taifa la kesho. Yaani alikuwa anazungumzia sana kuhusiana na vijana wachape kazi, na alikuwa anatoa kipaumbele sana kwetu vijana. Kuondoka kwa Magufuli, unahisi kuna kitu gani kitakuwa kimelegalega kwetu?
Kulega lazima kutakuwepo kwa sababu hatujui atakayekuja atakuwa na misingi gani, kwa sababu Rais Magufuli alikuwa ashaanza kutengeneza mianya kwa vijana wengi sana, na alikuwa anawapa slogan yake ilikuwa ni hapa kazi tu. Sasa alikuwa yani ile hapa kazi tuliwafanya vijana wengi kuacha kuanza kufikiria upumbavu na kuanza kufocus kwenye vitu vya msingi, umenielewa? Sasa mtu kama yule ambaye ni inspiration yako akikata ghafla, Kwanza lazima vijana kwanza akili itastaki kwanza ni kwa muda. Unaelewa kwa hiyo hapa katikati hapa kidogo tutayumba kidogo kinamna moja. Kwa mimi ninavyoona tutayumba, lakini kwa shukuru Mwenyezi Mungu serikali yetu wa Mheshimiwa Magufuli aliweka watu ambao ni wenye kunaojelewa. Kwa na uhakika wataendelea kumuenzi na wataendelea kufuata misingi ile ambayo alikuwa amewaamrisha kama alivyokuwa hai.
Tuliona jana Zuhura Zuchu aliposti moja ya posti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika maneno ya kumzungumzia Rais Magufuli machache tu, na ni mtu ambaye tumeona pia Rais Magufuli alimvesha kofia kama Diamond, alipewa moja ya heshima na Magufuli. Uliona kitu gani baada ya ile picha?
Kwa sababu Zuchu kwanza kurudi before kabisa, Zuchu alikuwa ndo Mheshimiwa Rais ndo alikuwa alianza kumtaja taja sana Chuchu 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 Chuchu, na ndo hata pale Zuchu alipoanza kupata nafasi na yeye vizuri sana kujulikana, na yeye mwenyewe akawa excited sana kuonekana kwamba rais ananijua, umeelewa? Kwa hiyo afu ukiangalia mama yake ni mtu ambaye ni kada kabisa CCM namba moja. Mama jana nilikuwa namuona jana analia sana, mama Jacob jana amekaa kwenye kochi hapa analia sana yule mama. Umeona amekuja hapa ameingiza sauti zake, lakini ameondoka, alikuwa yuko kwenye situation ya sio nzuri, umeelewa? Kwa hiyo lazima mtoto wake aibebe kwenye ukubwa zaidi yani. Umeona hata ukiangalia Zuchu mwenyewe, yaani kila mtu ni simanzi, mzee wangu kwa kifupi ndio iko hivyo yani. Yeah.
Lukamba, posti yako ya kuposti Magufuli, tumeona ule mtu ameshika bango la Magufuli, picha ya Magufuli. Ulikuwa unamaanisha nini ya kuamua kuweka tu picha kama picha, ila uliamua kumuonyesha mtu ameibeba picha ya Magufuli ndio kaamua kuposti?
Mimi niliposti kwa sababu nilimaanisha kwamba shujaa leo tumembeba. Shujaa wetu leo tumembeba, yani tumembeba. Alitubeba leo tumembeba. Kwa kila picha ina tafsiri, kila picha ina tafsiri. Ukiwa ni mtu ambaye unaweza kutafsiri picha utaelewa maana gani imemaanisha. Mimi nikiposti kitu na posti kwa kumaanisha kitu. So si tupende kumwombea alale mahali pema peponi, Mwenyezi Mungu ampokee na Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake. Yeah.
Okay, Lukamba, kwa neno moja basi la kuaga Watanzania kwa kipindi hichi kigumu ambacho tunacho.
Kiukweli Watanzania nipende tu kuambia kwamba natakiwa sasa hivi wajipe moyo, wamwombee sana dua mzee wetu, tushikamane kama tulivyokuwa kipindi yeye yuko hai na jinsi alivyokuwa anatupa na slogan yetu kwamba bado tupambane, tu fight kila kitu. Kwa tuendeleze kila kitu ambacho kile alituamrisha na alituachia before kabisa. Ni hayo tu yani. Yeah.
Sasa mimi kuna kitu ambacho nataka nimalizie, ninataka nisahau kidogo. Kulikuwa na Jumamosi hii, kulikuwa na event kubwa sana kutoka Wasafi pale, Mbosso alikuwa anaenda kuachia kitu chake pale. Na sisi tulikuwa ni moja ya timu ambayo tulikuwa naye toka pale Hyatt kwenye place, na watu wanajiuliza sasa, baada ya hili tukio kubwa na imani, kwa sababu nyinyi ni watu wa karibu sana na serikali, lile tukio litastop. I mean, sitaki kuzungumzia sana hilo, wewe ukiwa ni moja wa familia, albamu ya Mbosso inaekwaje kwenye Amazon?
Kwa sababu hata ukiangalia hata wewe kiuhalisia halisia tu, tukio la Mheshimiwa Rais ni tukio kubwa sana, umeelewa? Yani huwezi tena ukaenda tena tu una promote albamu au unazindua albamu yako, jamii itakuonaje? Kwa kifupi tu mwenyewe kwa akili yako unaona kabisa hapa kati ya hatuwezi, lazima kutakuwa kuna muda umesogezwa mbele. Mimi sio kiongozi au msemaji wa viongozi, lakini kwa mtazamo wangu unavyoona na kwa jinsi najua viongozi wangu wanavyoipenda serikali, hawezi kusema wanaweza hapa katikati wakaweka hii swala. Nafikiri swala litasogezwa mbele kidogo ili kidogo tu Tanzania watu wana majonzi, wewe na majonzi tena unaanza kuletea tena mambo, yani haiwezekani kitu cha namna hiyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Sana. Tulikuwa na official Lukamba wa Diamond Platnumz. Amezungumza mengi kuhusiana na msiba wa Dr. John Pombe Magufuli kutoka hapa Wanene. Tunakuletea exclusive za wasanii wote ambao wako hapa ndani hii. Tunaona Estukizi sasa hivi ameingia, Zombie bado, Diamond Pura Zuchu yuko ndani, G Nako G Warawala yuko ndani, Juma Jux yuko ndani, Barnaba Boy Classic, Rayvanny, Divan Boy, Mbosso Khan yuko ndani. Wasanii wengi kutoka hapa Tanzania wameshirikiana pamoja kwenda kufanya bonge la kazi ambayo sasa hivi ndio iko hapo ndani inashughulikiwa kwa ajili ya kumuenzi na kumheshimu Dr. John Pombe Magufuli. Kaskazinimix tunasema tuko pamoja na wewe kwenye tukio zima la kuanzia leo mpaka siku ambayo tunaenda kumpumzisha mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli katika nyumba yake ya mwisho kabisa. Nasema uko nami mtangazaji wako au ripota wako wa kuitwa Maka Famu wa Fundi Baba Tayan the Ande, niko na Stevo amehusika vizuri sana kwenye kamera.
Upande wa sauti niko na Rich Cash X, amehusika vizuri sana. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Kaskazinimix na kugusa alama ya kengele hapo ili update zote zinazoendelea uziweze kuzipata kwa haraka zaidi. So dondosha comment yako pia hapo. Tunapatikana kwenye Facebook, Instagram na Twitter kama Kaskazinimix.